Haya, wamama wangu wazuri, wa dada, elimu haina mwisho. Kupeana elimu ni kitu kizuri sana na kinasaidia kwenye maisha ya kila siku. Niambie unafahamu nini kuhusu estrogen? Maana tumekuwa tukizungumza estrogen, estrogen, estrogen imepungua, estrogen imepanda, estrogen, estrogen, estrogen. Unajua nini kuhusu estrogen? Okay, mimi leo nitakwambia na nitakupa elimu kidogo kuhusu hii homoni yetu ya estrogen ili na wewe ukae unafahamu na vile vile ukae ukijua kabisa kwamba ni muda gani ambapo imepungua ama ni kipindi gani ambacho unahitaji kuiongeza. Okay. Tukianza na ufahamu zaidi wa estrogen. Estrogen ni homoni kubwa sana kwenye mwili wa mwanamke, ambayo homoni hii inafanya kazi, yani ni daily lifestyle ya mwanamke. Homoni hii ya estrogen imegawanyika katika vipengele vikuu vitatu ambavyo ni kipengele cha kwanza inaitwa estradiol. Hii estradiol ni homoni ambayo ndio main hormone, yani ndio homoni tunaoizungumzia kwa ujumla, inaitwa estradiol. Na hii inadili na mfumo mzima wa mwanamke. Homoni ya pili, yani kipengele cha pili cha homoni hii ni homoni inaitwa estriol. Homoni hii inatamba sana, yani inanyanyuka na yani huwa inafanya kazi sana. Yani wakati wake wa kufanya kazi ni pindi ambapo unapopokea mimba, unapopata mimba. Hii ndio ambapo ndio unyanyuka na kuanza kufanya kazi kwa ajili ya kuzalisha kila kitu ambacho kinamhusu mtoto katika mwili wako. Ndio maana wale ambao huwa mnakuja, nadhani mnajua wale ambao mnakuja kwa ajili ya kutaka virutubisho vya kuongeza shepu, na unaposema kwamba kama umesema hakina madhara, mbona nina mimba naweza nikatumia, nakwambia hapana, usitumie. Kwa nini? Nakwambia kabisa kwamba sasa hivi umeshaanza kuzalisha homoni ambazo zina dili na mtoto. Kwa hiyo hii ndio homoni ambayo inasimama sasa, inasimama kwa ajili ya uzalishaji wa mtoto, maziwa na nini na nini. Kwa hiyo kwa wewe napenda kuongea kwa upana kwa sababu ndilo ombi ambalo mmesema niliongelee. Kwa hiyo wewe ambaye unakuja kutaka virutubisho vya kwa ajili ya kuongeza shepu, unapokamata mimba, ukisema kwamba uendelee kujaza virutubisho ambavyo vinakwenda kukuongezea shepu, unaharibu kwa sababu unaenda kuingilia hii homoni ya kuzalisha mtoto, yani estriol ambayo inadili na ukuaji wa mtoto, vitamini vya mtoto, maziwa ya mtoto, virutubisho gani mtoto achukue. Kwa hiyo unaenda kui interrupt, lakini zote ni estrogen. Umenipata vizuri mama? Yes. Aya, kipengele cha tatu cha estrogen ni estrogen inaitwa estrogen. Hii homoni hii inaanzaga kufanya kazi, yani inaamka kuanza kufanya kazi kipindi ambacho unapoelekea menopause. Maana nadhani menopause ni ukomo wa hedhi. Kwa hiyo katika ukomo wa hedhi kila mtu ana safari yake. Kuna mwingine anawahi, kuna mwingine anachelewa. Kwa hiyo hii homoni ya estrogen inapoanza kufanya kazi kwenye kipindi cha ukomo wa hedhi, safari ya ukomo wa hedhi, inamaanisha kwamba hizi homoni zingine zote zimeshalala, kwa sababu wewe mpaka unafika kwenye menopause, that means homoni ile ya kuzalisha vitu vya mtoto itakuwa imelala, haifanyi kazi kabisa. Yaani mashine zingine zote zinakuwa zimezimwa zima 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 zima. Ndio maana mtu anapokuja kuomba virutubisho kwa ajili hivi, mimi niko tayari kwenye umri huu hapa, na mimi nataka kupata virutubisho vya kuongeza shepu hapa, nakuwa natakiwa nifanye nini? Kwa ushauri wangu huu ambao ninawapa, nadhani mnanisikiliza ambao huwa mnakuja, huwa nawapa, nawaambia kwamba inabidi tuanze kuziboost zinyanyuke hizi zingine ambazo zilizokuwa zimelala, hizi zikuboost ili hii estrogen ya kutengeneza nani msambwanda ili ifanye kazi vizuri. Unaona? Kwa hiyo umeona vipengele jinsi vinavyokuwa. Kwa hiyo hii kwenye ukomo wa hedhi ina maana estrogen inakuwa imeshashuka chini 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 chini. Ndio maana dalili ambazo unazokuwa nazo wewe mtu ambaye uko kwenye menopause, yani au unaelekea menopause, huwa ni tofauti na mtu ambaye yuko kwenye ule umri wa kawaida, si ndio? Yep. Mpaka hapo kipengele chako mmenielewa? Unaweza ukauliza swali, nitakujibu katika comment. Twende kipengele kingine, si ndio? Na hii kipengele ambacho nimekupa kwa mara kwanza kwamba homoni imegawanyika katika vipengele vitatu. Sasa twende kwenye main hii estrogen. Estrogen huzalishwa kwa wingi sana wakati wa mzunguko wa kwanza wa hedhi, that means ile wiki mbili za mwanzo ambazo ndizo ambazo zinapevusha yai. Hii estrogen inazalishwa kwa wingi sana ili iende ikapevushe yai la mwanamke na upelekea kama yuko anatafuta mtoto anapata hii wiki mbili za mwanzo. Sasa vile vile katika huo uzalishwaji, katika uzalishaji wa estrogen huwa zinatokea wapi? Zinatokea kwenye tishu za ovary, zinatokea kwenye ovary, zinatokea kwenye tishu za mafuta na vile vile zinatokea kwenye tezi za adrenal. Kwa hiyo sasa, baadhi ya kazi kuu za estrogen inapozalishwa inaenda kufanya nini kwenye mwili? Nitakutajia tu baadhi. Ni kwamba kwanza inaenda kujenga kuta za nyumba ya uzazi. Na namba mbili tena inaenda kuchochea uzalishwaji wa mayai, yani ina maana inaenda na protect mayai yanavyozalishwa yale ya kupevusha mimba, yanayalinda na kufanya yawe imara. Kwa hiyo hata mimba inapokuja kuingia ikae vizuri mpaka mwisho. Kwa hiyo unapoona kwamba mtu amepata mimba na mimba ikatoka kabla ya muda, that means mayai yake hayakuwa kwenye ulinzi sahihi. Kwa hiyo estrogen inapokuwa kwa wingi kwenye kipindi hichi hapo, kazi yake ndio hiyo, ina protect mayai ili yaweze kuweka mtoto vizuri, na vile vile inaimarisha mifupa, inadhalisha na kuimarisha tishu ya maziwa, na vile vile ina mambo mengi sana kwenye mwili wa mwanamke. Kama unavyojiona ulivyo ndivyo ambavyo estrogen inafanya kazi kwenye mwili wako. Kwa ufupi mpaka hapo nadhani umeshapata mwanga wa kwa nini estrogen uko nayo, kwa nini inafanya kazi kwa mwanamke. Sasa dalili ambazo nitakutajia hapa, ambazo nimesema kwamba nitakutajia dalili ya upungufu wa hii homoni ya estrogen. Hii homoni ya estrogen inapopungua inasababisha madhara mbalimbali. Kwanza subiri. Unajua kuna ile mtu anapokuja anaposema kwamba inazalisha ukuaji, yani mzunguko, yani uumbikaji wa mwanamke kwa ujumla. Kwa hiyo mtu mwingine unakuta labda ana shepu kubwa, mwingine ana shepu ndogo, au mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi, kwamba labda tatizo linakuja wapi, kwenye homoni au inakuwaje? Hapana, hiyo ni jinsi ambavyo mtu ameumbwa, ila yuko kamili. That means ile homoni tayari ndani inafanya kazi na ndivyo ameumbwa vile. Ila kama mtu anataka labda kusema kwamba na mimi nahitaji labda niongezeke kama ni kuliko nilivyokuwa sasa hivi, that means ana add up. Yani sasa unafanya nini? Unafanya, let's say, sijui nikupe mfano gani, kama vile nimekula ila nataka kiwango cha kula ni kwangu mimi nikiwaga na kulaga tu kiasi hichi hapa, ila sasa nataka nile mpaka tumbo likue hivi. Kwa hiyo natakiwa ni add up vyakula zaidi. Kwa hiyo ndio mfano huu hapo. Haimaanishi kwamba mtu ambaye hana shape na mtu ambaye mwenye shape labda huyu ana mapungufu, hapana. Hiyo ni jinsi mtu alivyoumbwa, ila unaweza uka add up kwa kuongeza vitu ambavyo kama nimevitaja hivyo, kama hivyo kuchochea, vichochezi. Umenielewa mpaka hapo kipenzi? Yeah. Kwa hiyo nadhani ninasaidia kuondoa ondoa maswali mengi, ila yote kwa yote angalia usipigwe tuko. Ujiulize kwanza kabla hujafanya uamuzi wowote wa kufanya, kwa sababu kama unaongeza estrogen ndani ya mwili wako kwa virutubisho ambavyo ni halali, afu mwingine anakwambia uchome sindano ili tu ufumuke, jiulize mara mbili, afu baada ya siku mbili tatu inakuwa vimeisha, vinakuwa vimeenda, vinakuwa vimefanywa nini? Unakuwa umefanywaje mpaka siku mbili tatu ziwe baada ya muda shape uliopewa imeisha, umeingiza sumu.
Kwa sababu kwa kawaida kama umekunywa virutubisho halisi ndani, ina maana vinaenda vijenga zile tishu na hazinakuwa ni za kwako. Umeniona? Zinakuwa ni za kwako. Kwa hiyo wale ambao inakuja na kuondoka, ujiulize umewekewa sumu. Yes. Haya, dalili ambazo zinakuonyesha kwamba wewe uko una upungufu wa estrogen ni kama zifuatazo. Cha kwanza kabisa, unapokuwa umelala unatoka jasho sana jingi usiku. Hii ni dalili mojawapo ya kuwa na kiwango cha chini cha estrogen. Kingine, kupata damu nyepesi kwenye hedhi. Unaweza ukapata damu nyepesi sana, na unakuta una short period. Short period inamaanisha kwamba una damu zinatoka lakini zinakuwa ni chini ya siku 3, tayari wewe period umemaliza. Wewe unakuwa una tatizo la kiwango cha chini cha estrogen. Vile vile viungo kuuma, unaweza tu kujisikia nasikia miguu inauma, nasikia tu mikono inauma. Ya hii ina kwa wewe mwanamke, lakini hii ni dalili mojawapo ya kiwango cha chini cha estrogen. Na vile vile kuwa mkavu, kuwa na uke mkavu, hii ni dalili ya chini ya estrogen. Vile vile kupata maumivu wakati wa hedhi, wa sex, hii ni kiwango cha chini cha estrogen. Kitu kingine ni msongo wa mawazo, depression. Hii pia ni low estrogen. Kingine ni anxiety. Hii yani wasiwasi, yani hauna utulivu, yani unakuwa una wasiwasi. Hii pia ni kiwango cha chini cha estrogen. Vile vile na mabadiliko ya hisia, mood swing, hii pia ni kiwango cha chini cha estrogen. Vile vile ni maumivu wakati wa tendo, nimeshasema. Sasa na kukosa tendo. Kukosa tendo pia ni low estrogen. Kwa nini utasema kwamba kwa nini hii imeingiliana kwamba estrogen ikiwa chini nakosa tendo la ndoa, nakosa hamu ya tendo? Kwa sababu gani? Nisikize hapa, naomba kidogo nikufafanulie kwa sababu ni kakipengele kanaweza kakakuacha na maswali. Kukosa yani tendo la ndoa, tendo la kujamiiana kwa upande wa mwanamke inachochewa sana, yani inategemeana sana na aina nne za homoni. Homoni ya kwanza, yani hizi aina nne, tatu au nne za homoni inatakiwa ziwe sawa. Zikiwa sawa ndio ambavyo mwanamke mwili unakupush kuwa na hisia na kutamani ile tendo. Kwa hiyo hizi homoni zikishashuka, yani estrogen ikishuka, hizi zingine ziko sawa, estrogen tu ikishuka, hizi zingine zina interrupt. Hizi homoni zingine ni za kukufanya uendelee na issue zako za kawaida tu. Hii kawaze hichi, hii homoni ikinyanyuka inaenda kuwaza hichi, ikinyanyuka inataka inafanya kitu hichi hapa. Kwa hiyo estrogen yako ikiwa chini, hizi zingine zitanyanyuka na kuanza kufanya issue zingine. Kwa hiyo zinapelekea nani wewe kutokuhisi tendo la ndoa. Umeona? Homoni hizo ni vizuri nikikutajia ni homoni ya kwanza ni testosterone, alafu homoni ya pili ni progesterone, na homoni ya tatu ndio hiyo estrogen. Hizi zinatakiwa ziwe sawa kwa sababu kumbuka kwamba hizi hapa nyingi zinakuwaga ni za kiume. Na kingine ambacho kinakuonesha wewe ni uko na low estrogen ambayo kinasababisha estrogen kupungua, yani kinachoshambulia yani kingine ambacho kinachoshambulia estrogen yako ni magonjwa ya kuambukizwa kama fangasi, UTI, kwa sababu bakteria wanapoingia kwenye sehemu zako za siri wanakwenda kuwatafuna wale bakteria ambao wanalinda uchi wako. Wale wanaposhambuliwa, estrogen inatumika sana, inatumika sana kupigania wale wadudu wale wa bakteria salama wakae pale. Kwa hiyo unajikuta na yenyewe estrogen inatumika kwa wingi mpaka inapungua. Kwa hiyo ina UTI, magonjwa ya kuambukiza, inasababisha kushuka kwa estrogen. Ndio maana unayemkuta ana UTI ama ana miwasho huku kwa muda mrefu, ana fangasi, huwa hana hamu ya tendo la ndoa. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote, Unatakiwa ujilinde. Kwa hiyo ukiona una dalili ya uchafu ukeni, ukiona una dalili ya fungus UTI, kimbia haraka katibiwe. Ama unaweza yes, kimbia haraka ukatibiwe, ama unaweza ukaniona. Yep. Ndio mwalimu. Sasa mpaka hapo nadhani nimekufungua macho. Nadhani tumeelezana kwa upana kwa jinsi ambavyo unavyofahamu kuhusiana na hii homoni kwa siku ya leo, ikishuka ina nini. Kwa hiyo kuna vitu vya kuongeza, kuna vitu asili vya kuipandisha na kubalansi. Kuna somo ambalo nimeshawahi kuposti nyuma jinsi gani ambavyo unaweza kubalansi homoni zako, ila vile vile kama hii hapa imeshuka, nina supplement naweza nikakupa zikashuka. Nadhani umeisikia vizuri vipengele vyote, nimejitahidi kueleza, kufafanua vipengele. Kwa hiyo unaweza ukaangalia dalili ulizonazo ukajilinganisha, kama ni wewe ni mmoja wapo, basi naweza nikakusaidia. Wasiliana nami, unaweza ukachukua namba yangu ya simu hapo ukawasiliana nami kupitia WhatsApp. Unapopiga WhatsApp kipenzi, naomba unapokuja WhatsApp usipige simu, kwa sababu mara nyingi nakuwa nimeweka kwenye kompyuta. Kwa hiyo simu yako siwezi kuisikia, video call yako siwezi kuisikia, ila unapoacha voice ama ukaacha ujumbe, nakuwa nawasiliana naye kwa haraka hata kama nikiwa siko online. Haya jamani, asanteni, nawapenda.